Unaposema nyumba bado tumefikia 91%, sitaamini itakuwa hujafunga switch. Hii sio masimteki, alafu mmezuia kiti ili simteki isionekane. Mbona matundu mmezuia viti? Jeshi la polisi mmepeleka kesi mahakamani hao. Tumepoteza fedha hapa nyingi, wanafanya ujanja, wanachoma moto ofisi za serikali. Hamuoni kama kuna pesa yetu imepotea?
Ziara za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hazijawahi kuwaacha salama baadhi ya watumishi wa serikali.
Kutoka mwaka 2021, tatizo ni nini? Fedha unaitunza pale ya nini? Mweka hazina upo? Mweka hazina, kwa nini nyinyi hamtumii fedha?
Katika halmashauri kadhaa alizowahi kupita kufanya ukaguzi wa miradi, utendaji wa watumishi na matumizi ya fedha za umma ni lazima yanaibuka madudu yanayofanyika. Kwa mwezi Septemba na Oktoba 2023, takriban watumishi 23 walibainishwa kuwa na mapungufu katika utendaji wao. Disemba 12, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alianza ziara yake ya kikazi huko mkoani Katavi. Huko alikuta watumishi wakiongeza madeni na kuyalipa, huku kiasi kinachozidi kisijulikane kinaenda wapi.
Ulipoingia ofisini uliona ndio fursa ya watu wote wanaodai MUWASA kwa consult waongeze madai, afu na walipa zinarudi tena baadaye jioni. Kama yule Mabula Mlawe Mgawe alikuwa anadai milioni 5 na laki 8, ukamtaka adai milioni 9 laki 8 na ukamlipa. Watumishi wenzio walikwambia hayo sio madai yake, ukalipa, alafu milioni 4 zikarudi. Zimeenda wapi? Wewe unajua.
Miaka inakwenda bila miradi kukamilika, huku watumishi wakifanya kazi katika mazingira mabaya.
Mkurugenzi, wewe umepewa fedha milioni 500 majengo yakamilike mwaka 2021. Unawaruhusu madaktari wetu wanaingia kwenye jengo ambalo halijakamilika, na unaruhusu kabisa wapo, yani serious, unapanga vifaa hapa vya madaktari wetu wakae humu kwenye chumba cha sura hii.
Huko Katavi pia ofisi yenye nyaraka za mabilioni ya fedha ilidaiwa kuungua katika mazingira tatanishi bila hatua stahiki kuchukuliwa kwa watuhumiwa.
Kuna fedha imeletwa hapa, yeye ndio mhasibu anazitunza, anapeleka kwa kamati, amechoma nyaraka. Yote haya mjaona kosa kwa kupoteza fedha za umma.
Rais Samia pia amewahi kuonesha ni kwa namna gani watendaji wa chini wamesahau majukumu yao. Agosti 27 mwaka huu alieleza jinsi ambavyo watendaji huko Mbeya walivyotengeneza mfumo wa kupiga pesa bila viongozi kubaini na kuchukua hatua.
Nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa nane nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini?
Baada ya Rais Samia kueleza hayo, siku kadhaa mbele ndipo ambapo hatua zilichukuliwa kwa watuhumiwa kufikishwa mahakamani. Septemba 20, 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alianza ziara yake katika mkoa wa Kigoma. Huko nako mambo yalikuwa si mambo, fedha za miradi zikipotea bila kujulikana zinakwenda wapi, huku miradi mingi ikisuasua.
Huku tukiwa tumegundua mtandao hatari sana wa matumizi ya fedha usio rasmi, na hii ni Kigoma Manispaa. Kigoma Manispaa mnaletewa fedha kutoka hazina, hazina maelekezo, zinakaa kwa muda mrefu alafu zinapotea.
Ishakuja milioni 500 hapa. Ikakaa kaa, haijaulizwa, internal auditor sijui unafuatilia, alafu imetoweka.
Mkurugenzi, njoo. Hivyo unasikia haya anayozungumza Mheshimiwa Rais wakati wote kuhusu miradi ya wananchi?
Nasikia mheshimiwa.
Mbona utekelezi? Mbona usimamii? Idara ya manunuzi umesikia walivyohangaika hangaika hapa.
Nimesikia.
Injinia umemsikia anavyohangaika hangaika hapa. Wewe upo toka 2021 umepokea fedha za hospitali ya wilaya bilioni 1 milioni 300, mpaka leo majengo hayajakamilika, na nimekupeleka kwenye msingi pale, umeuona msingi na umekubali kwamba fedha ipo, lakini hawajakamilisha, uko kwenye mchakato wa ujenzi kutoka 2021.
Nimesikia.
Are you serious?
Baada ya Kigoma na Kagera, Oktoba 3, 2023, kivumbi kikahamia Dodoma. Ufisadi mkubwa ukaibuliwa idara ya ardhi Dodoma. Watumishi 11 wakasimamishwa kazi, madai makubwa yakiwa ni uporaji wa maeneo ya watu.
TAKUKURU na jeshi la polisi muendelee kuchukua hatua za kijinai kwa watumishi waliotajwa wa idara ya ardhi, ikiwemo waliohamishwa ambao wamebainishwa na kamati. Hawa ni wachache kati ya kundi kubwa lililopendekezwa kuchukuliwa hatua, lakini baada ya kuwa watu wetu wamefanya uchujaji na kuwapata hawa.
Watendaji ambao wamefikishwa mahakamani ni wale waliotengeneza mfumo wao huko Mbeya. Hakuna taarifa za hatua zilizochukuliwa dhidi ya watendaji waliobainika kuwa na mapungufu kule Katavi na Kigoma. Mbinu kubwa ambayo imekuwa ikitumika na serikali baada ya mtumishi kubainika kuvurunda eneo moja ni kumhamishia eneo jingine. Mbinu hii inadaiwa kutokuwa na ufanisi wa kumaliza tatizo la upigaji, uzembe na ubadhirifu wa mali za umma.
Pamoja na dhamana mliyokabidhiwa, mlio wengi hamchukui hatua stahiki za kinidhamu kwa watumishi walio chini yenu. Kazi kubwa mnayoifanya kwa sasa ni kukaa kimya kwa kujifanya hamuoni au kuomba ofisi ya Rais Utumishi kuhamisha mtumishi husika kutoka hapo alipo kwenda mahali pengine. Sasa kama ameshindikana kwako, huko unakomhamishia ataweza? Hili haliwezi kukubalika.